Bwana, hakuna aliye kama wewe, mfalme wa falme. Wakati Bwana umefika wakati mwingine ambapo tumeketi hapa Bwana, ili tukaweza kulisikia neno lako Mungu wa rehema. Tunajiachilia kwako mfalme wa falme, tunaomba utawala wa Roho wako Mtakatifu akaweza kutembea miongoni mwetu mfalme wa falme, akafungua fikira zetu, akafungua roho zetu Bwana, ili tukaweza kulipokea neno lako Mungu wa rehema. Tunaomba ya kwamba tutakuwa wale watu ambao wanasikia neno lako na wao wanatenda neno lako Mungu wa rehema. Jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe mfalme wa falme. Wacha neno lako liende na nguvu na uwezo mfalme wa falme, ya kufungua wale waliofungwa na yule mwovu shetani na kuwaweka huru wale ambao wamefungwa na shetani katika jina la Yesu Kristo. Tunajifunika na damu ya mwana Yesu Kristo. Na Bwana, ninaomba ukanitumia kama chombo Bwana, ukatumia mdomo wangu Bwana, nikaweza kunena neno lako Mungu wa rehema, na utaweza hata kufikiria kupitia fikira zangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako liinuliwe na lihimidiwe kwa sababu ni mfalme wa falme. Tunainua jina lako, tunasema ni asanti. Tumeomba tukiamini katika jina la mwana Yesu Kristo. Amen. Tupige Yesu Kristo makofi tukikaa chini. Hallelujah, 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 hallelujah. We may have our seats in the name of Jesus Christ. God bless you and do you good.
Mungu awabariki na wafanye mema
Even for coming for today's service.
kwa kuja siku ya leo.
Thank you also for the praise and worship team.
Nawashukuru kwa wana waimbaji wetu, wamefanya kazi mzuri,
You have done a good job. And may God bless you because of that.
na Mungu awabariki kwa hiyo.
And let us go straight to the word of God.
Twende katika neno la Bwana
And God is going to speak to us this day.
na Mungu ataenda kutunenea siku ya leo.
For those who have been together with us for almost 1 month and some weeks,
Wale wamekuwa nasi katika mwezi mzima,
we have been talking about that we are not supposed to have worry.
tumekuwa tunaongea kwa kuwa usihofu,
Because the word of God to us was telling us, worry not.
kwa sababu neno ya Bwana ilikuwa inatuambia tusiogope ama tusiwe na hofu,
Because God understands what we are going through.
kwa sababu Mungu anaelewa ile mambo unayopitia,
He knows what you need on daily basis.
anajua yale mambo unayohitaji kila siku,
And he was telling us that we need not to worry about anything.
na alikuwa anatuambia tusihofu kwa jambo lolote.
And I want to tell you the same thing, my brother and my sister, this morning.
Na siku ya leo tunakwambia pia usihofu kitu chochote.
God is telling you, worry not.
Bwana anakuambia usihofu.
Because when you are reading the word of God, when we are looking at the word of God,
Unapoomba neno la Bwana, tunapoangalia neno la Bwana,
we were seeing that when we worry,
tulikuwa tunaangalia tukihofu,
we tell God that we are not able to deal with my situation.
tunamwambia Mungu hatuwezi yale mambo anatufanyia.
When we have worry in our heart, we doubt the capability of our God.
Tukihofu katika moyo zetu, tunaona kwamba Yesu hawezi, Mungu hawezi ile mambo,
And we are saying that when we worry, you cannot have faith when you worry.
na tunasema tukihofu, hatuna uaminifu tukihofu.
And the word of God is saying that the just shall live by faith.
Na neno la Bwana linasema wale wanaamini wanaishi kwa amani.
So you cannot live by faith if you are full of worry or you have fear.
Huwezi kaa kwa amani ikiwa uko na hofu, hata kama unaogopa.
Even when you look at read the word of God, the book of Hebrews chapter 11 verse 6,
Ukisoma neno la Bwana katika kitabu cha Ibrania 6,
it is said that without faith you cannot please God.
kama huna amani huwezi mwabudu Bwana.
You cannot please God without faith.
Huwezi mwabudu Bwana kama huna amani.
Because you must believe that He is.
Lazima uamini ako,
And He is a rewarder of those who diligently seek Him.
na ni yeye
He rewards those who seek Him.
anapea wale wanamtafuta.
So you are not supposed to worry.
Kwa hivyo usihofu.
And in the book of Philippians chapter 4 and verse 6,
Wafilipi 4 mstari wa 6, ambayo ni ndio neno letu,
which is our memory verse, it is says that do not worry.
inatuambia ya kwamba usihofu.
Do not be anxious of anything.
Usihofu kwa jambo lolote,
But with prayer and petition,
lakini kwa kuomba na kusali na umpe shukrani.
with thanksgiving, make your request known unto God.
Wacha mambo yako ikajulikane kwa Mungu.
So if you are not going to worry, there are things that you need to Do.
Ikiwa hutahofu, Kuna mambo unastahili kufanya,
And one of them is prayer and petition.
na kitu ya kwanza ni maombi.
And last Sunday we talked about prayer.
Ijumaa iliyopita tuliongea kuhusu maombi,
And we said that we cannot make it in this life without prayer.
na tukasema hatuwezi endelea mbele bila maombi,
And we said that God gave us the prayer as a key.
na tukasema Mungu alitupea maombi kama ufunguo.
It is a key that can be able to open any door.
Ni funguo ambayo linaweza fungua mlango yoyote.
And we say that God expects us to pray.
Na tukasema Mungu anatarajia tuombe.
And we look at the book of James chapter 4 and verse 2.
Tukaangalia Yakobo 4 mstari wa 2.
Where the Bible says that you do not have because you have not asked.
Inasema huna kwa sababu hujaomba.
So if you don't ask, you will not receive.
Kama hujaomba hautapata.
So God expects us to ask on daily basis.
Mungu anatarajia tuombe kila siku.
We looked at the life of Jesus Christ.
Tunajua maisha ya Yesu
And we saw that Jesus was God.
na tukaona Yesu alikuwa Mungu.
And even if he was God, he used to pray day and night.
Na kwa sababu alikuwa Mungu, alikuwa anaomba mchana na usiku.
And that's why he lived a victorious life.
Na ndipo aliishi maisha ya ushindi.
Yes, he was God. God could have done it without him praying.
Yeye alikuwa Mungu, kwa hivyo si lazima angeomba.
But we saw Jesus having a prayer life.
Lakini alikuwa anaomba kila wakati.
He committed to pray.
Alikuwa anaomba.
And that's why he was able to live a victorious life.
Na hiyo ndio maana aliweza kuishi maisha ya ushindi.
And we say the same case unto us.
Na hiyo ndivyo kwetu.
That we cannot be able to conquer unless we pray.
Hatuwezi enda mbele bila kuomba.
You know, when you were in high school, there was something that was telling each other as brothers.
Wakati ulikuwa shule kuu, kuna kitu kilikuwa kinatuambia,
And we used to tell everyone, push.
na tulikuwa tunaambia watu waendelee.
And that one means pray until something happens.
Hiyo inamaanisha uombe mpaka jambo litendeke.
So we need to pray.
Ni lazima tuombe.
And when we are looking at the life of Jesus, we are saying that when you pray, it deals with our flesh.
Tukiangalia maisha ya Yesu, inasema ukiomba inashughulikia mwili yetu.
It deals with our carnal.
Inashughulikia mwili yetu.
And we are saying that our enemy number one is our carnal.
Na tunasema adui nambari moja ni mwili yetu.
It is our flesh.
Ni mwili yetu.
Our flesh is the one that will hinder you from praying.
Mwili yetu ndio itakufanya usiombe.
It is the one that will tell you that you are tired, you are not supposed to pray.
Mwili yako ndio itakwambia umechoka, usiombe.
It is the one that will hinder you from prayer and fasting.
Mwili yako ndio inakufanya hata usiombe.
It will hinder you from reading the word of God.
Itakuzuia mwili yako usiombe neno la Bwana.
And the only for you to put your body or your flesh in check,
Na ukiweza kuwezana na mwili yako ni uombe kila wakati.
it is only through prayers. That is why prayer is very important for us believers.
Hivyo ndio nasema maombi ni ya maana katika.
And we looked at the pagans.
Tuliangalia wale hawajaokoka,
We looked at those people who don't believe in God.
tukaangalia wale hawajui Mungu,
We looked at the Muslims.
tukaangalia Waislamu, tukaona vile wanaomba kila siku, wanaomba mara 5,
And we see how they pray. They pray 5 times a day. They also have a prayer and fasting for 40 days.
wanajifunga
40 days.
siku 40,
So those are the people who don't know God, but they pray.
na wao hawamjui Mungu, lakini wanaomba.
So the question is, if we pray, my brother and my sister, things will change in our life.
Swali ni, ukiomba ndugu na dada yangu, maisha yako itabadilika.
There's some obstacles you are seeing in your life right now.
Kuna mambo unaona wakati huu
And you can only be able to deal with them when you pray.
na unawezana nayo ukiomba.
You know, when we pray, we wrestle with our enemy.
Ukiomba tunapigana na adui zetu,
Because he is there to block our progress.
kwa sababu ndio wanakuzuia ubarikiwe.
He is there to make sure that you don't get what you are trusting God.
Wako hapa kukuzuia usimwamini Mungu, na ukitaka kushindana na wao lazima uombe,
And the only way you can fight him, it is only through prayer. It is a spiritual weapon.
lazima uombe kiroho.
And today I want that we may look at the helper.
Na ukiangalia roho,
Today I want that we may look at our helper. Today I want us to look at our helper.
siku ya leo tunaangalia msaidizi,
Because we are talking about prayer and petition.
kwa sababu tunaongea kuhusu maombi.
You cannot be able to pray without the help of the Holy Spirit.
Huwezi omba bila Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit to help us in our prayers.
Lazima tumtafute Roho Mtakatifu atusaidie kwa maombi.
For us to pray the will of God, we need to have the Holy Spirit in us.
Ndio tuombe kwa unyenyekevu, lazima Roho Mtakatifu atusaidie.
So that's why, my brother and my sister, we need the help of the helper.
Ndio dada na ndugu yangu, tunataka usaidizi wa msaidie, ndio Roho Mtakatifu.
We need the help of the Holy Spirit.
Tunahitaji Roho Mtakatifu.
And that's why when Jesus was going,
Na ndio Yesu alikuwa anaenda, aliwaambia wanafunzi wake
he told his disciples that they were supposed to wait in Jerusalem
lazima wangengoja huko Yerusalemu
until they received the help, the promise.
mpaka wakati watampata Roho.
And the promise was the Holy Spirit.
Na huyu alikuwa ni Roho Mtakatifu.
The same case, my brother and my sister.
Kitu hiyo hiyo siku ya leo, dada na ndugu,
If apostles could not make it without the help of the Holy Spirit,
kama wanafunzi wake hawangeweza bila Roho Mtakatifu,
you cannot also not make it without the help of the Holy Spirit.
hata wewe huwezi bila Roho Mtakatifu.
So you need the help of the Holy Spirit.
Unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji usaidizi wake.
You need his help. So the disciples were told to wait.
Wanafunzi waliambiwa wagoje,
They were told to wait in Jerusalem until they received the promise.
waliambiwa wagoje huko Yerusalemu mpaka wapate Roho Mtakatifu.
Let us read the word of God before we continue.
Tuombe neno la Mungu.
And we shall read from the book of Acts, chapter number 1.
Tusome katika kitabu cha
Acts Watumwa,
wa
Matendo ya Mitume,
Mitume
chapter number 1.
Mwanzo,
And we shall read from verse 4 to 8.
tutasoma 4 mpaka 8,
Yes, and my brother will read in Swahili.
na nitasoma
In the book of Acts, kama umefika hapo, in the book of Acts, chapter 1, verse 4 to verse number 8.
Matendo ya Mtume wa kwanza, tunaanzia 4 hadi 8.
You can read.
Nitasoma. Matendo ya Mitume 2:4.
Acts chapter 1.
Tusome. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
Chapter 1. Chapter 1. Chapter 1.
Matendo ya Mitume wa kwanza verse 4. Tusome pole. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waigoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliyebatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutana wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndio unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mungu abariki neno lake.
Amen. May God bless His word.
Mungu abariki neno lake.
When we have read the word of God, we have seen when Jesus was together with the disciples.
Mahali tumesoma neno la Bwana, tunaona ni Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake, na kabla hajapaa mbinguni
And before he ascended to heaven, he gave the disciples a command.
aliwapatia
Amen.
aliwapatia
He gave them a command.
amri na akawaambia
And he told them, wait in Jerusalem until you receive the promise of the Father.
wagoje huko Yerusalemu mpaka wapate ahadi ya Baba.
And he was talking about the Holy Spirit.
Alikuwa anaongea kuhusu Roho Mtakatifu,
And that's why I was telling you, my brother and my sister,
na ndiposa tulikuwa unaambiwa wewe dada na ndugu,
these disciples and spent time with Jesus.
hawa wanafunzi walikuwa wamekaa na Yesu,
They were together with Jesus for 3.5 years.
walikuwa wamekaa na Yesu kwa miaka 3.5.
And when Jesus was going, he told them one thing: wait until you receive the promise.
Na Yesu alipokuwa anapaa aliwaambia jambo moja, wagoje mpaka wapate ahadi, kwa sababu alikuwa anajua kitu moja,
Because he knew one thing. He knew one thing. And they cannot make it by their own.
ya kwamba hawawezi peke yao, walikuwa wanataka msaidizi,
They needed a helper. And the helper is the Holy Spirit.
naye msaidizi ni Roho Mtakatifu.
That's why Jesus was telling them to wait in Jerusalem.
Ndiposa Yesu alikuwa anawaambia wagoje Yerusalemu.
If you can look at the life of Jesus Christ, before he started his ministry,
Tukiangalia maisha ya Yesu Kristo, kwanza hajaanzia huduma yake, alibatizwa na maji,
he went and was baptized with water. And after baptism with water, he was filled with the Holy Spirit.
na baada ya kubatizwa na maji alijazwa na Roho Mtakatifu.
That is when he started his ministry.
Hapo ndio alianza huduma yake,
Even Jesus, because he was human,
kwa sababu Yesu alikuwa mtu,
he could not have made it without the help of the Holy Spirit.
hangeweza bila Roho Mtakatifu.
That's why this morning we need the help of the helper.
Ndiposa hii asubuhi tunahitaji huyu msaidizi.
We need to walk with the Holy Spirit.
Lazima tutembee na Yesu na Roho Mtakatifu.
We need to walk through his guidance.
Ni lazima ni yeye atatufunza mahali tunapita.
For us to live a worry-free life,
Tukitaka kuishi maisha ya ushindi,
for us to be able to pray,
kwa ndio tuweze kuomba,
we need the help of the Holy Spirit.
lazima tuhitaji Roho Mtakatifu.
For us to read the Word of God and understand,
Ndio tuweze kusoma neno la Bwana,
we need the Holy Spirit to come and help us.
tunahitaji Roho Mtakatifu akuje atusaidie.
That's why Jesus gave the apostles command.
Ndio Yesu aliwapatia ahadi,
And he told them to wait in Jerusalem
akawaambia wangoje Yerusalemu mpaka wapate nguvu, mpaka Roho Mtakatifu akuje.
until they are empowered, until the Holy Spirit comes. And Jesus told them one thing, that John the Baptist baptized them with water,
Na Yesu akawaambia jambo moja. Yohana aliwabatiza na maji,
but very soon they will be baptized with the Holy Spirit.
na hivi karibuni tutawabatiza na Roho Mtakatifu.
And the baptizer is Jesus Christ himself.
Na mbatizaji ni Yesu mwenyewe.
That's why he was telling the disciples,
Ndiposa alikuwa anaambia wanafunzi wake ya kwamba nikienda
when I go, I will send the promise.
nitamtuma msaidizi.
So when Jesus went, he sent the Holy Spirit after 50 days.
Yesu alipoenda alituma Roho Mtakatifu baada ya siku 50.
And the Holy Spirit has been together with us since then.
Na Roho Mtakatifu amekuwa pamoja nasi kutoka wakati huo.
He is together with us right now.
Ako pamoja nasi siku ya leo.
He is inside you.
Ako ndani yako.
When you got born again, the person who enabled you to get born again, it is the Holy Spirit.
Wakati uliokoka, yule mtu alifanya uokoke ni Roho Mtakatifu.
So you have him inside you.
Uko naye ndani yako.
What you require, my brother and my sister, that you need to allow him to come and take over in your life.
Kile unahitaji wakati huu ni kufanya afanye kazi ndani yako.
You need to surrender that he may come and fill you.
Lazima upatiane, akuje akujaze wewe.
That is what we call a baptism.
Kuna ile inaitwa ubatizo,
Because at salvation, you received a measure.
kwa sababu kwa wokovu ulipata kiwango,
But now you need a huge measure.
lakini sasa unahitaji kiwango kikubwa.
You need him to come and fill you.
Unahitaji akuje akujaze,
That he may fill your whole spirit.
Akujaze kabisa.
We need a helper.
Tunahitaji msaidizi.
We cannot live a victorious life without the power of the Holy Spirit.
Hatuwezi ishi maisha ya ushindi kama hatuna Roho Mtakatifu.
We cannot do the will of God without the power of the Holy Spirit.
Hatuwezi fanya kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu.
We cannot live a righteous life.
Hatuwezi ishi maisha ya utakatifu.
We cannot live a holy life without the help of the Holy Spirit.
Hatuwezi ishi maisha ya utakatifu bila Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit will be the one who will be able to guide us.
Roho Mtakatifu ndiye ataweza kutuonyesha njia.
He will give us the strength to be able to defeat our bodies.
Atatupatia nguvu ya kuweza kushinda mwili yetu.
He will give us the strength to be able to pray, to be able to rise against all the forces of the enemy.
Atatupa nguvu ya kuomba, ya kuweza kushindana na nguvu zote za shetani,
Because we are in the battlefield.
kwa sababu tuko vitani.
And for us to be able to overcome,
Na ndio tuweze kushinda, lazima tunahitaji kushinda
we need to overcome. We need the power of the Holy Spirit.
na nguvu za Roho Mtakatifu.
Then the question is, why do we need to be baptized in the Holy Spirit?
Swali ni, mbona tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu?
Why do you need the Holy Spirit?
Mbona unahitaji Roho Mtakatifu?
That is the big question.
Swali ndio hiyo.
And the answer is, one of the things that the Holy Spirit will help you,
Jibu ni jambo moja, Roho atakusaidia,
He will give you the power to live.
atakupa nguvu za kuishi.
He is the source of power for Christian life
Ndiye mwenye nguvu kwa Wakristo,
and also for service.
kwa kufanya kazi ya Mungu.
When you read the word of God in the book of Acts,
Tukisoma neno la Mungu katika kitabu ya Mitume 1:8, Biblia inasema
chapter 1 and verse number 8, the Bible says that you shall receive power
utapokea nguvu
when the Holy Spirit will come upon you,
wakati Roho Mtakatifu ataja juu yako,
and you shall be my witnesses.
na
You shall be my witnesses.
utakuwa mmoja wa kunena neno yangu,
And you shall start in Jerusalem,
na utaanzia Yerusalemu, uende Yudea, upite Samaria na nchi yote.
in Judea, in Samaria, and to all parts of the world. So we see here, for us to be able to serve God,
Tunaona pale ndio tuweze kufanya kazi ya Bwana,
for us to be able to minister to God, for us to be able to witness,
ndio tuweze kazi ya Bwana, ndio tuweze kuwa
it is the power of the Holy Spirit that will be able to empower us.
ni kazi ya Roho Mtakatifu atatuwezesha.
So the baptism of the Holy Spirit, it empowers us to do the work of God.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu inatupatia nguvu ya kufanya kazi ya Mungu,
It empowers us to do the kingdom service.
inatupa nguvu ya kufanya kazi ya Bwana.
It is the Holy Spirit that will be together with us when we are going out to reach out to the Lord.
Ni Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi tukienda huko nje kuwahubiria ambao hawajui Yesu.
Because when Jesus was going, he gave us a great commission.
Kwa sababu Yesu alipokuwa anaenda, alikuwa anaenda kuhubiri,
He gave us a great commission.
alitupatia kazi ya kwenda huko nje, na akatuambia ya kwamba
And he instructed us, go you to all parts of the world,
twende katika nchi zingine
declaring my gospel.
tukihubiri neno lake.
That is the great commission.
Hiyo ndio kazi tuliyopewa.
The same case unto us, my brother and my sister.
Hiyo ndio kitu ya siku ya leo.
You know, when we got born again, God, we are saved with a purpose.
Wakati uliokoka, uliokoka kwa sababu
There is work that God wants you to do.
kuna kazi unatarajia ufanye.
God did not save you that you may come and sit in the church.
Mungu hakukuokoa ukuje ukae kanisani.
God did not save us that we may be able to stay.
Hakutuokoa ndio tukae tu.
If you got born again that we may go to heaven,
Kama uliokoka ndio uende mbinguni,
we could have got born again and went to heaven straight away.
ungeokoka na uende mbinguni.
But we are here in this earth because there is work for us to do.
Lakini uko huku kwa sababu kuko na jambo Mungu anataka ufanye.
There is work for you to do, my brother and my sister.
Kuna kazi yako unatarajiwa kufanya.
And for you to do that work, we need the power of the Holy Spirit.
Na kufanya hiyo kazi unahitaji Roho Mtakatifu.
And it will only come upon you if the Holy Spirit will come in your life.
Atakuja juu yako kama Roho Mtakatifu akatakuja juu kwa maisha yako.
So you need to get hungry and thirsty.
Lazima uwe na ile tamaa ya Roho Mtakatifu.
Tell God to fill you all the more.
Umwambie Mungu akupatie Roho Mtakatifu.
Also the Holy Spirit, He gives us the power to love.
Roho Mtakatifu pia anatupea ile Kupendana.
He gives us the power to love.
Anatupa nguvu za kupendana.
You can read the book of Romans chapter 5 and verse number 5. The Bible says that the Holy Spirit, He has poured the love of God upon our heart.
Biblia inasema Roho Mtakatifu
He has poured the love of God in our heart.
ametuweka upendo wa Mungu katika roho zetu.
So we cannot be able to walk in love.
Hatuwezi tembea kwa upendo.
We cannot be able to have love in ourselves
Hatuwezi sisi wenyewe kuwa na ile upendo ndani yetu.
unless the Holy Spirit is in us.
Lazima Roho Mtakatifu awe ndani yetu,
Because He's the one who gives us the power to love.
kwa sababu yeye ndiye anatupatia ile nguvu ya kupendana.
You cannot love God without being helped by the Holy Spirit.
Huwezi hata mpenda Mungu kama huna Roho Mtakatifu.
You cannot love Jesus Christ without being filled with the Holy Spirit.
Hata Yesu huwezi mpenda kama huna Roho Mtakatifu.
So when the Holy Spirit comes,
Roho Mtakatifu akija,
He gives us the power to love.
anatupatia ile nguvu ya kupendana.
And when the Holy Spirit comes, He gives us the power to do the following.
Na Roho Mtakatifu akija, tunapewa nguvu ya kufanya mambo yafuatayo.
He gives us the power to pray.
Anatupa nguvu ya kuomba.
And I said when we are starting the service,
Na tulisema wakati tulikuwa tunaanzia,
we cannot be able to pray without the help of the Holy Spirit.
hatuwezi omba bila Roho Mtakatifu.
And when you read the word of God in the book of Ephesians,
Ukisoma neno la Mungu katika kitabu ya Efeso
chapter number 6 and verse number 18,
6 mstari wa 18, Biblia inasema
the Bible tells us that you pray with all prayers and petitions
ati tuombe na tuombe tena kwa unyenyekevu kwa wakati wote.
on all occasions, that you pray in the Spirit in all occasions with prayers and petitions.
Uombe kwa Roho kwa wakati wote, kwa maombi.
So you cannot be able to pray if you don't have the Holy Spirit in us.
Hauwezi omba kama huna Roho Mtakatifu ndani yako.
He is the one who intercedes for us.
Ni yeye anatuombea.
If you read the book of Romans 8 and verse number 26,
Ukisoma katika Waroma
Romans 8 verse 26,
8 mstari wa 26, Biblia inasema Roho Mtakatifu anatuombea kwa wakati tunakuwa
the Bible says that the Holy Spirit, He intercedes for us with groans that we cannot be able to explain.
hatuwezi elezea.
So for us to live a prayerful life,
Kwa sisi tuishi kwa maisha ya uombaji, hatuwezi bila Roho Mtakatifu.
we cannot make it without the help of the Holy Spirit. And last Sunday we say that for us to live a victorious life, we need to pray.
On Sunday tulisema tukitaka kuishi maisha ya ushindi lazima tuombe.
And for you to pray, you need the help of the Holy Spirit.
Kwa ndivyo uombe, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, na ni yeye pekee anaweza kukusaidia.
And He is the only one who can help us. He gives us the power to pray.
Ndiye anatupatia nguvu za kuomba,
He also gives us the power to understand the word.
anatupea nguvu za kuelewa neno.
When you are reading the word of God, if you don't have the Holy Spirit, you will not understand the word.
Ukisoma neno la Bwana, kama huna Roho Mtakatifu hutaelewa neno.
It will be like just like a newspaper
Utakuwa unasoma tu kama gazeti ama kitabu tu,
or a novel. But if the Holy Spirit is together with you,
lakini kama Roho Mtakatifu ako ndani yako, ukisoma neno la Bwana
when you read the word of God, He will make you understand the word of God.
atakufanya uelewe neno la Bwana, atakufungua akili zako, atafungua roho yako
He will open up your mind. He will open up your spirit, that you may be able to receive you may be able to understand the word.
ndio uelewe neno.
And you can be able to read the book of 1 Corinthians,
Unaweza soma Wakorintho wa kwanza
chapter 2 and verse number 4.
2 na mstari wa 24.
And we are going to read the book of John,
Tunasoma kitabu ya Yohana
chapter number 14 and verse number 26.
14 mstari wa 26.
John 14 verse 26.
Yohana 14,
And verse number 26.
Yohana 14:26. Neno inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen. Repeat again, soma tena.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
So here we are seeing the work of the Holy Spirit.
Hapa tunaona kazi ya Roho Mtakatifu.
And he has told us that when he comes,
Tunaambiwa akikuja
he will teach us all things.
atatufunza kila kitu,
And he will remind us.
atatukumbusha.
That is what we are talking about, understanding the word of God.
Hiyo ndio tunasema kuelewa neno la Bwana.
He is the one who will teach us.
Yeye ndiye atatufunza,
He will be the one who will be reminding us.
atatukumbusha.
Because sometimes we may be in trouble.
Wakati utakuwa kwa shida,
He is the only one who can remind you what the word of God says.
yeye ndiye atakukumbusha neno linasema nini,
He will tell you what the word of God says.
atakwambia neno linasema nini, atakukumbusha.
He will remind you. That is the work of the Holy Spirit.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
The other work of the Holy Spirit, He will help us to overcome all temptation.
Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, atatuwezesha kushinda
All temptation.
mambo ya majaribio yote.
He will help us to live a holy life.
Atatusaidia kuishi maisha ya utakatifu.
And that's why you can read the book of Romans chapter 1 and verse number 4.
Tutaomba,
You can read in the book of Romans chapter 1 verse 4.
tutasoma.
Hallelujah. You can read at your own time.
Amen. Unaweza jisomea wakati wako.
Romans chapter 1 and verse number 4.
Warumi 4
And verse number 4.
mstari wa 4
Oh, Romans chapter 8 and verse number 13.
ama 8:13.
Where the word of God is telling us that the Holy Spirit will help us to overcome temptation.
Pale neno la Bwana linasema Roho Mtakatifu atatupatia nguvu ya kushinda,
He will help us to live a holy life.
atatuwezesha kuishi maisha matakatifu.
I want to tell you, my brother and my sister, many temptations will come our way.
Tunaambia dada na ndugu yangu, yale majaribu inakuja njia zako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The word of God says that the Holy Spirit will be the one who will help us,
Neno la Bwana linasema Roho Mtakatifu ndiye atatuwezesha
that we may be able to overcome our temptation.
kushinda mashida yote.
Temptation will come our way.
Majaribu itapokuja njia zetu,
The situation that will come our way.
majaribu itapokuja
And for us, we can be able to overcome when the Holy Spirit is together with us.
na sisi ndio tuweze kushinda. Wakati Roho Mtakatifu ako pamoja nasi,
He will help us to overcome those temptations.
atatuwezesha kushinda hayo majaribu.
He will help us to put to death all the work of the flesh.
Atatuwezesha kushinda mambo yote ya mwili.
He will help us to deal with our carnal.
Atatuwezesha kushinda na dhambi zetu.
That is the work of the Holy Spirit.
Huyu ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
And when the Holy Spirit will come, He will also be a guide.
Na Roho Mtakatifu akikuja,
He will guide us.
ndiye atatuongoza, atatuonyesha njia.
He will show us the way. And that's what the word of God says in the book of Romans.
Na hiyo ndio neno la Bwana linasema katika Warumi mstari wa
Romans chapter 8. Romans chapter 8.
8,
Romans chapter 8. Romans chapter 8
Warumi 8
and verse number 14.
mstari wa 14.
And the word of God says that all those who are led by the Holy Spirit,
Neno la Bwana linasema wale wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu wao ni wana wa Yesu.
they are the children of God. So the other work of the Holy Spirit, it is to guide us.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza, ni kutuonyesha njia.
It is to show us the way. When we are confused,
Wakati hatujijui,
when we are in a situation,
wakati tuko katika hiyo hali ya kutojijua, wakati unapatana na mashida,
when we are facing a challenge, the Holy Spirit will be the one who will come to show you direction.
Roho Mtakatifu ndiye atakuongoza, atakuonyesha vile ya kushinda.
He will show you how to overcome. Because the Bible says that all those who are led by the Holy Spirit, they are the children of God.
Biblia inasema wale wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu wao ni wana wa Mungu.
Leading is his work.
Wana wakiongozwa kwa Yake.
Reading is his work. He is the one who will lead us.
Atatuongoza kwa kazi yake.
The other work of the Holy Spirit is he will give us the power to worship God.
Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu atatupatia nguvu kumwabudu Yesu.
And you can read the book of John chapter 4 and verse number 24.
Yohana 4 na mstari wa 24, Biblia inasema
The Bible says that God is seeking for
Yesu Mungu anatafuta
those who will worship him in truth and in spirit.
ambao watamwabudu kwa uaminifu na kwa roho.
For us to worship God in truth and in spirit, we need the help of the Holy Spirit.
Ndio sisi tumwamini Bwana kwa uaminifu na kwa roho. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
So my brother and my sister this morning, my question is,
Ndugu yangu na dada yangu, swali ni
can you make it without the Holy Spirit?
unaweza bila Roho Mtakatifu?
The answer is no.
Jibu ni la.
So church, we need the power of the Holy Spirit.
Kanisa, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
We need to be filled with the power of the Holy Spirit.
Lazima tujazwe na Roho Mtakatifu.
And when Jesus was going, he told the disciples,
Yesu alipokuwa anatembea, aliwaambia wanafunzi wake,
I will not leave you as orphans,
sitawaacha kama watoto mayatima,
orphans, mayatima. And I will come to you, and I will send you the promise.
nitakuja kwangu, nitawatumia ahadi.
The Holy Spirit is there for you, my brother and my sister.
Roho Mtakatifu ako hapo juu yako, ndugu na dada yangu.
And what we have done as believers,
Sisi kama waamini
we have assumed him.
tunatilia mbali ako,
We don't depend on him.
hatumfuati ama hatufuatilii ama hatufanyi ama hatuoni kama ako,
Or we don't recognize him.
kama
We don't recognize him. Hatumtambui.
hatumtambui.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So the Holy Spirit is together with us.
Roho Mtakatifu ako pamoja nasi, ako hapo atusaidie,
He's there to help us. And that's why Jesus sent him.
na ndiposa Yesu akamtuma,
And that's why the Holy Spirit came,
na ndio maana alikuja
that he may be able to help us.
ndio aweze kutusaidia.
I want to tell you the same thing, my brother and my sister.
Tunaambia kitu hiyo tu, ndugu yangu na dada,
You need the help of the Holy Spirit.
unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Unahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu.
You need the helper of the Holy Spirit.
You need the Holy Spirit to help you.
Unahitaji Roho Mtakatifu akusaidie.
Because he's there, he is your help.
Ako na niye atakusaidia.
And the question is, how do you receive the Holy Spirit?
Na swali ni, utampataje Roho Mtakatifu?
And as we speak right now,
Na tunapoongea sasa, ako pamoja nasi.
he is together with us. He is there. He is together with you.
Ako pamoja nawe.
You only need to recognize him.
Kitu ile unahitaji ni kumtambua.
You only need to surrender to God
Unahitaji kupatiana maisha yako kwa Yesu ndio akuja akusaidie.
that he may come and help you. The problem with us,
Shida kwetu,
we believe in ourselves.
tunajiamini sisi wenyewe.
We are saying we'll do it ourselves.
Tunasema tutafanya kwa nguvu zetu.
We are saying we don't need any help.
Tunasema hatuhitaji usaidizi wowote, na ndio sababu hatusaidii.
And that's why he is not helping us. We need him to help us.
Tunahitaji yeye atusaidie.
You need to ask him for help.
Lazima umuulize kwa usaidizi.
And what are the qualifications for you to receive the Holy Spirit?
Na mambo mengine ndio upate Roho Mtakatifu ni lazima uwe umeokoka, na wewe umeokoka.
The first one, you must be born again. And you are born again. So you are a candidate for infilling of the Holy Spirit.
Kwa hivyo wewe ni mmoja wa wale wanapata Roho Mtakatifu kwa sababu umeokoka na ako pale juu yako.
Because you are born again. And he is there for you. The other thing is, you need to hunger and thirst.
Kitu kingine ni lazima uwe na tamaa yake.
And that's where most of us believers, we fail.
Na hapo ndio sisi wengi ambao wanaamini tunaangukia.
We don't hunger and thirst for God.
Hatuna ile tamaa ya Mungu.
And you need to have that hunger.
Lazima tuwe na ile tamaa.
You need to have that thirst.
Lazima uwe uko na ile amu.
That you're telling God, I cannot make it without you.
Unamwambia Yesu huwezi weza bila yeye.
You need to have that hunger.
Lazima uwe na
The hunger that will drive you to read the word of God.
ile Hamu ya kuwezesha usome neno la Bwana
The hunger that will drive you to read, to pray.
ndio ikuwezeshe kuomba.
And David was saying
Wakati Daudi alisema
that as a deer panteth for the water, deer, swara,
kama vile swala ako na kiu ya maji,
so my heart or my soul
hiyo ndio moyo wangu
thirsts for my God.
ako na ile hamu ya Mungu.
So you need to thirst and hunger.
Lazima uwe na ile tamaa na hamu ya Roho Mtakatifu.
And you can read the book of Matthew chapter 5 and verse number 6.
Unaweza soma katika kitabu ya Mathayo 5 mstari wa 6.
The Bible says that blessed are those who hunger and thirst for righteousness,
Biblia inasema wabarikiwe ni wale wako na ile tamaa ya Roho Mtakatifu, kwa sababu watajazwa.
for they shall be filled. And you can also read the book of John chapter 7 and verse number 37.
Unaweza soma pia Yohana 7 na mstari wa 37.
37. And Jesus was telling the disciples,
Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake,
if anyone thirsts,
kwa mtu wowote akiwa na ile hamu
come and drink.
akuje anywe.
Jesus is saying the same thing today.
Yesu anasema hivyo tu leo,
That anyone who thirsts,
yule mtu ako na ile tamaa akuje anywe.
come and drink. My brother and my sister,
Dada yangu na ndugu yangu, uko na ile tamaa,
are you thirsty? Jesus is telling you to come and drink.
Yesu anakuambia kuja ukunywe.
He is the baptizer.
Yeye ndiyo mbatizaji, yeye ndiye mbatizaji,
He is the baptizer. And he is telling you, come.
na anakuambia siku ya leo kuja.
But the question is, are you thirsty?
Na swali ni uko na tamaa, uko na ile tamaa ya Yesu, wewe uko na ile kiu.
Are you thirsty? Are you thirsty? You need to have the hunger and the thirst
Lazima uwe na ile kiu na uwe na hiyo tamaa,
that God may be able to fill it.
ndio Mungu aweze kukujaza na Roho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Na ninataka niongee kwa kifupi na njia ya vile tunaweza pokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Thank you so much, Brother Patrick. Umenisaidia sana. Mungu akubariki na kutendee mema. Nataka nikaweza kumalizia kwa Kiswahili. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninataka tuweze kuangalia mambo matatu vile tunaweza pokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Because ombi langu asubuhi ya leo ni ya kwamba kila mmoja wetu tukitoka hapa tuwe tumejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana Yesu ako pamoja nasi na ako tayari kutujaza. Ni sisi tu tumwambie nijaze, na yeye atajaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninataka tuangalie mambo matatu yale ambayo tunaweza pokea. Na ningependa nianze kwa kusema hivi ya kwamba tunapokeanga Roho Mtakatifu kupitia imani. Or you receive the Holy Spirit by faith. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuamini. Lazima tuamini ya kwamba nikiitisha Mungu atanipatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana Roho Mtakatifu ako pamoja nasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu ako pamoja nasi. Kwa hivyo wakati unamwambia nijaze, unastahili uamini ya kwamba nikiitisha atanipatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunastahili kuwa na faith, imani, amani. Faith is imani. Bwana asifiwe.
Amen.
That unastahili kuamini ya kwamba Mungu atanipatia. Praise God.
Amen.
Tuamini. Kwa maana the Bible says it is the Holy Spirit is a gift. Unajua gift sio kitu unalipa upatiwe. Tuko pamoja?
Yes.
Gift ni kitu unapewa. Sio vile uko mzuri, sio vile umetenda mazuri. Kipawa ni kitu unapatiwa free of charge. Kwa hivyo kama Mungu amekupatia, ni nini inazuia usipokee hilo kipawa Mungu amekupatia? Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukiangalia katika kitabu cha Luke Chapter 11 verse 9 kuendelea mpaka 13 inatuambia ya kwamba you ask in faith. Biblia inasema ya kwamba itisheni na mtapata, tafuteni na mtapata, gonga gonga na mlango utafunguliwa. Na maandiko inaendelea kuelezea ya kwamba Yesu akaenda akawaambia ya kwamba angalia kama baba zenu ambaye sio baba, ni baba wa kawaida. Ukienda kwa huyo baba umwambie nataka unipatie samaki, atakupatia nyoka. Uende umwambie ninataka unipatie mkate. Baba huyo baba wa kawaida hawezi kupatia jiwe. Na naendelea na kuuliza, mimi baba yenu mkikuja kwangu muitishe, nitakosaje kuwapatia Roho Mtakatifu? Bwana asifiwe.
Amen.
Kama baba zetu wale wa kawaida tukiwaitisha mkate wanatupea mkate. Bwana asifiwe. Kwa nini tukienda kwa Mungu tumwambie Mungu nijaze na Roho wako Mtakatifu, anaweza kosa? Hawezi. Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati unaitisha, itisha kwa imani. You ask in faith. And after asking in faith, the second requirement is receive by faith. Pokea kwa imani. Umeitisha. So ile lingine ni kupokea kwa imani. You need to receive in faith, by faith. Ukisoma katika kitabu cha Marko 11 na mstari wa 24, maandiko inasema ya kwamba mkiomba na muitishe chochote, amini umepokea, nanyi mutakipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unastahili uitishe na uwe na imani ya kwamba believe nimepokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Because it is a gift. You don't pay for it ili uweze kupata, lakini Mungu anakupatia free of charge. Na hilo jambo lingine ni kwa imani. You speak in new tongues. Bwana asifiwe.
Amen.
Uongee na ndimi mpya kwa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
From the belly. Ukisoma katika kitabu cha John chapter 7 verse 37 and verse number 38, Biblia inasema ya kwamba wale waaminio, verse number 38, those who believe, out of their bellies shall flow rivers of living water. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaongea kutoka wapi? You talk from your belly. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana kuna sauti utakuwa unasikia ni kama inatoka wapi? Ndani yako unaongea. Na hiyo ndio tunasemanga kuongea na nini? Na ndimi. Bwana asifiwe. You speak in tongues. Na you do that in faith. Bwana asifiwe. Nakumbuka mimi wakati nilijazwa nilikuwa high school na nilikuwa ninaomba. Nisikia tu sauti imekuja kutoka ndani tu unaongea. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa ni lugha ambayo wewe huelewi, but you speak. Na hiyo ukifanya haya mambo matatu utaweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Acts ama Matendo ya Mitume mlango wa 2 na mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba all those, wale wote ambao walikuwa walijazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha nini? Ni kila, this is a promise ya kila mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
All. Tunaweza soma hapo Acts chapter 2 and verse number 4. Acts 2 verse number 4. So inamaanisha aje? Inamaanisha hata wewe saa hii ndio uko na kipimo, lakini unaweza Jazwa zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza kuwa uko na kikombe, hiyo kikombe inaweza kuwa na maji kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale chini iko tu na maji kidogo, lakini hiyo kikombe inaweza jaa mpaka ianze kufanya nini?
Kumwagika.
Kufurika. So when you talk about baptism in the Holy Spirit, ni kwamba unajazwa, inaanza nini?
Uflow.
Kutoka, umejazwa kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiyo Paulo akiongea na Waefeso 5 mstari wa 18 aliwaambia ya kwamba na musilewe na pombe, lakini mujazwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
That we may be drunk of the Holy Spirit. Na hivyo ndivyo tunahitaji, my brother and my sister, ya kwamba tujazwe. Acts chapter 2 verse number 4. Na nitasoma kwa Kizungu. Inasema hivi, all of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema aje? All of them. Wao wote walijazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata sisi ya leo Mungu anaweza tujaza. Wacheni tusimame. Tusimame kwa miguu. Ningependa nikwambie ndugu na dada yangu ya kwamba hata wewe leo Mungu anaweza kujaza na Roho Mtakatifu. Ni wewe tu ukaweze kuwa na kiu, uwe na hanga. Ni wewe tu uitishe kwa imani. Ni wewe tu upokee kwa imani. Ni wewe tu unene, you speak with new tongues by faith. Hiyo sauti unasikia ikitoka huko ndani ni unaongea. Kwa maana wakati unaongea in tongues, hatuongeangi yale yanatoka kwa kichwa. Bwana asifiwe.
Amen.
We talk what comes out from our bellies. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la Mungu siku ya leo, ya kwamba Mungu angependa tuwe tumejazwa. Mungu angependa tutembee kwa nguvu za Roho Mtakatifu. And that is the only way we will be able to overcome the devil. Hatuwezi shinda shetani kwa mwili na damu. Hatuwezi shinda shetani kwa vile tuko na hekima. Hatutashinda shetani kwa vile sisi tuko na nguvu. Kile kitu kitatufanya tushinde shetani ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio Acts 1 verse 8 inasema, and you shall receive power when the Holy Spirit will come upon you. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili uweze kushinda majaribio unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Hizo nguvu unahitaji kubadilisha hizo situation ambazo zinakuwa unaziona ziko hapo, zimesimama, unaona hakina kitu inabadilika. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Yeye tu ndiye tu atakuwezesha uweze kushinda yule mwovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa tukaweza kufunga macho yetu, tukaweze kwenda mbele za Bwana. Ambia Mungu akujaze. Ambia Mungu akujaze zaidi. This is personal. Talk to God. Mwambie Bwana, ninahitaji kujazwa zaidi na Roho wako. Nijaze zaidi Bwana. Nijaze zaidi nikaweza kutembea. Kwa maana ushindi wetu uko ndani ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa maana yeye ndiye msaidizi wetu. Yeye ndiye comforter. He is there to help you. Ako hapo akusaidie. Na kama hapo hapo akusaidie, ni wewe ukaweza kumtumia. Ni wewe ukaweza kumwambia aingie ndani yako. Kwa hivyo aenda mbele za Bwana. Ambia Bwana, nataka unijaze. Nijaze sasa. Nijaze sasa. Na kwa imani ukaweza kupokea. Pokea hiyo nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea ndani yako. Pokea. Na ukipokea uwa kwa imani, ongea kile kinatoka from the belly, kile kinatoka kwa your belly. Just speak it out. Ongea. Roho wa Bwana ako pamoja nasi. The presence of God is together with us. Jesus is together with us. Ako pamoja na wewe.
Mwenendo na mienendo yako, hatuwezi bila wewe. Fill us, Lord. Tujaze Bwana, tujaze Bwana. Pokea kwa imani. Receive the gift by faith. Pokea kwa imani sasa. Pokea kwa imani. Pokea kwa imani. Pokea sasa. Pokea sasa. In the name of Jesus. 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 Pokea sasa. Pokea sasa. Receive the gift. Ni yako. Hiyo kipawa ni chako. Jipokee. Ambia Yesu, nimepokea sasa. Nimepokea sasa. Na kutoka leo nitatembea kulikuku nikiwezeshwa na Roho wako. Mwambie ya kwamba kutoka leo kwa maombi yangu nitasaidiwa na Roho wako Mtakatifu. Pokea sasa. Receive it. Receive it. In Jesus' mighty name. Yesu, tunasema ni asante. Tunalihimidi jina lako, tunasema ni asante Bwana wa Bwana. Tunaliinua jina lako, tunasema ni asante Mungu wa Israeli. Asante kwa kipawa cha Roho wako Mtakatifu ambacho umetupatia siku ya leo Bwana. Asante Bwana wa Bwana, tumepokea kwa imani. Tumepokea siku ya leo Mungu wa rehema, ya kwamba umetujaza na Roho wako Mtakatifu, ya kwamba leo Bwana wa Bwana tutatembea tukiongozwa na Roho wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako liinuliwe mfalme wa wafalme, jina lako liinuliwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana kutembea tukiwa tumejazwa na Roho wako Mtakatifu, in the name of Jesus. Kuna watu wako miongoni mwetu ambao wamekuwa wakipitia, ni kama kuna vitu shetani amevunja vunja. There's some broken things in our life. Kuna vitu shetani alikuja akavunja vunja, na sasa tukiangalia kwa macho yetu tunaona ya kwamba amezivunja vunja. Roho Mtakatifu akikuja ndani yetu, kazi yake ni restoration. Mungu anaturejesha. Ndugu na dada yangu, Mungu anarejesha kile shetani unaona amevunja vunja. Whatever is broken, kile kimevunjwa, Mungu anarejesha leo. Anarejesha leo. Anarejesha leo. Hiyo mifupa ambayo ni mikavu, hiyo ambayo inaonekana hakuna tumaini, the dry bones are coming to life again. Kuna tumaini. Kile shetani amevunja vunja, Mungu anarejesha. Na kile kitarejesha ni Roho wa Bwana. Na sijui kama uko hapo, kuna kitu naangalia kwamba hii imevunjwa vunjwa, it is broken, na unahitaji Mungu aweze kukishikanisha. Mungu anaweza rejesha. Inua mkono wako, tutaomba na wewe mahali ulipo, na tutaomba ya kwamba Mungu akaweza kufanya restoration. Kile kimevunjika, Mungu aweze kukirejesha katika jina la Yesu Kristo. Na ninataka ukaweza kuamini. Amini. Ndio unaona kuna pieces zile ambazo zimevunjika vunjika, unaangalia unaona imevunjika kabisa, ni kama chupa ikivunjika unaonanga two pieces. Nataka nikwambie Mungu ako na uwezo, kuna nguvu ndani ya Bwana na atarejeza hizo pieces ambazo zimevunjika. God will restore. Mungu anarejesha kile kimevunjika Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Wakati alikuwa anaongea na Ezekieli, aliuliza Ezekieli, hii mifupa mikavu inaweza ishi tena? Lakini Ezekieli akamwambia inawezekana kwa sababu wewe ni muweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana. Hiyo imevunjika, Mungu anairejesha katika jina la Yesu Kristo. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nalinua jina lako, nasema ni asante. Asante Mungu wa rehema kwa hiyo mikono ambayo imeinuliwa kwako katika maisha yao, mfalme wa falme.
Yes, Lord. Yes.
Kuna vitu ambazo shetani alikuja akavunja.
Yes.
Alikuja akavunja biashara, alikuja akavunja familia, alikuja akavunja roho za watu Bwana. Na wakati Bwana wa Bwana unatuambia ya kwamba ile kazi unafanya sasa ni kazi ya kurejesha.
Amen.
Warejeshe sasa, warejeshe sasa kile ambacho shetani amekuja akaharibu.
Yes.
Tunaomba Bwana ukakirejesha. Rejesha, rejesha sasa, rejesha sasa Bwana mabwana, hizo familia Bwana ambazo kuko na shida Bwana, ninaomba siku ya leo rejesha huo upendo Bwana, rejesha huo upendo Bwana, rejesha upendo.
Amen. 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 Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Wengine wetu ni biashara, shetani alikuja akazivunja vunja, tukaangalia tukaona kwamba zimeisha.
Yes.
Rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana.
Amen. Amen.
Bwana anarejesha.
Amen.
Amini ya kwamba amerejesha, amini ya kwamba amerejesha, amerejesha.
Amen. Yes, Lord. Yes.
The peace of God anarejesha.
Yes.
Imani ya Bwana anarejesha.
Yes. Yes.
Receive the double portion.
Yes, Lord.
Receive the double portion in the name of Jesus.
Yes, Lord. Yes.
Ni Mungu muweza. Amini ya kwamba imerejeshwa, imerejeshwa, imerejeshwa katika jina la Yesu Kristo, kwa maana ni Mungu muweza yote.
Amen. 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 Amen.
Bwana, tunajiachilia kwako, mfalme wa falme.
Yes.
Tembea nasi Mungu wa rehema, kuwa nasi kwa kila jambo Mungu wa rehema.
Yes. Yes, Lord.
Tumekiri hatuwezi bila wewe Bwana.
Yes.
Ninaweka kila mmoja wetu mikononi mwako, mfalme wa falme.
Yes.
Ninakiri ya kwamba restoration inafanyika katika maisha yao, restoration inafanyika katika familia zao, restoration inafanyika katika biashara zao, restoration inafanyika katika relationship zao Bwana.
Yes. Amen. Yes, Lord. Amen. Amen.
Unafungua milango Bwana ambayo imefungwa, ninaifungua sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen. In Jesus' name.
Na hiyo milango hakuna mtu yeyote ataweza kuifunga sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. In Jesus' name.
Bwana, ninakiri ya kwamba kila mmoja ambaye ako mahali hapa tutakuwa tunatembea chini ya open heaven, ya kwamba mbingu itafunguka kwetu, itafunguka kwa familia zetu, itafunguka kwetu Bwana.
Yes. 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 Yes.
Wale wanatamani wapate kazi, pokea kazi.
Yes. In Jesus' name.
Receive it in Jesus' name.
Amen.
Receive it now in the name of Jesus.
Amen. In Jesus' name.
Receive it now in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Asante Bwana.
Yes.
Watoto wetu tunaweka kwako mikononi mwako Bwana.
Yes.
Tunakiri ya kwamba watoto wetu wamebarikiwa.
Yes.
Ninakiri mfalme wa falme, tutaishi under divine health.
Yes. Yes.
Hakuna magonjwa itatorment mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord. In Jesus' name. Amen.
Ninakiri ya kwamba we shall enjoy long life in the name of Jesus.
Yes. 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 Amen.
Ninakemea the spirit of premature death.
Yes.
I break it right now.
Yes.
I demolish it right now in the name of Jesus.
In Jesus' name. Yes.
Tutaishi maisha marefu ndani yako Bwana.
Yes, Lord. Yes.
Hakuna mmoja wetu atakufa akiwa mdogo.
Yes. Amen.
Hakuna mmoja wetu atakufa bila kufikisha.
Yes. Yes.
70 years.
Amen.
Yale imenenwa na Biblia tunapokea katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
In the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Tunalinua jina lako, tumesema ni asante.
Yes, Lord.
Tumeomba na tumeamini katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu abariki na watendee ndugu zangu, na tuamini ya kwamba restoration imefanyika.
Amen.
Ukiangalia wakati hizo the dry bones wakati zilikuwa zinashikana, kile kitu kilikuwa kinawezesha hizo dry bones ziweze kushikana ni Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. So the restoration is happening in your life in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo Mungu abariki na watendee mema. Tunaweza kaa chini ili nikaweza kupeana announcement in the name.